Nitaomba kuhusiana na habari ya watu ambao hisia zao zimeumizwa na kusababisha watoe machozi na kilio kisichokuwa na kikomo. Ukisoma katika Biblia utaona Yesu alilia mara mbili alipokuwa akiingia Yerusalemu, akayaona yale majengo ya Yerusalemu pamoja na mawe yake. Biblia inasema Yesu alipouona ule mji aliulilia. Lakini pia Yesu wakati akiwa msalabani, Biblia inasema ya kwamba wakati akiwa juu ya msalaba alilia akasema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, ya kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Biblia inasema Yesu alilia. Ina maana ya kwamba kilio kinasababishwa na hisia zilizoumizwa. Yesu katika mtazamo ni kwamba anaiangalia dunia, anaona wale watu ambao Mungu aliwaumba kwa mfano wake wanafanya vitu ambavyo sio sahihi. Leo watu wengi wanalia, wanandoa wanalia, wanasiasa wanalia, viongozi wanalia. Kwa sababu gani? Dunia imejaa na kila sababu ya kuumiza hisia za mwanadamu. Ninaomba kwa ajili yako ya kwamba wewe ambaye unatoa machozi, huu ni muda wa kutolia tena. Unatakiwa uanze kusamehe, maanake waachilie watu wote ambao wamekukosea. Usipokuwa ni mtu wa msamaha, ina maana ya kwamba hauwezi ukasamehewa na Mungu, wala maombi yako Mungu hawezi kuyasikia. Mungu anasikia maombi ya watu waliojaa.